Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye chaneli yako hii. Leo nimekutana hapa na shabiki wa Simba Mataleka, tunaenda kuzungumza masuala ya kandanda, tunaenda kuangazia namna gani ambavyo Simba wanajipanga hivi sasa kuhakikisha kwamba angalau wanaendelea kupunguza alama, ndo malengo yao bila shaka, na kuweza kuchukua hili kombe. Lakini kubwa zaidi ambacho tunaenda kuangazia ni kuhusiana na Elie Mpanzu Kibisawala kubaki ndani ya klabu yao ya Simba, lakini Simba kushika nafasi ya 10 kwenye zile lenki ama kwenye nafasi ama orodha ya vilabu bora barani Afrika. Simba imeweza kushika nafasi ya 10 huku Young Africans ikiwa haipo. Lakini kubwa lingine ambalo linaendelea kushika kasi ni la Djigui Diarra kuendelea kwa gumzo kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kilifanyika kule jijini Dodoma kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar. Rais wa heshima Mohamed Dewji ameweza kumbakisha kama ambavyo tumeona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii kwenye kurasa rasmi za klabu ya Simba kwamba amesaini mkataba wa miaka 2 ambao utaendelea kumbakisha ndani ya klabu yake ya Simba. Lakini vile vile rais mwenyewe Mohamed Dewji ameonekana kuhusika na kumbakisha, ndio maana hata kwenye zile picha Mohamed Dewji ameonekana katika zoezi zima. Jambo hili bwana, kwako umelipokeaje?
Kwanza mimi nimepokea kwa furaha. Kwa furaha kwa sababu Mpanzu ni mchezaji mkubwa. Mpanzu ni tegemeo Simba, wana Simba wana imani naye, na ndio maana mpaka rais wa heshima kuamua kusimamia zoezi la kumbakisha Simba. Sababu kinyume cha hapo kuna wenzetu wanamnyemelea miaka yote, wanamnyemelea wao. Kiangalia wanamnyemelea. Ifika siku kipindi cha nani, kipindi cha usajili lazima watamvisha jezi ya njano.
Cha usajili
Lakini hakuwa mchezaji sio wao.
Na tulisikia sikia kwamba na tulisikia sikia mambo kwisha.
Wanamvisha jezi ya njano. Yaani wao walikuwa wanaongea ucholoni. Sawa? Wanazungu wanaongea ucholoni na Mpanzu. Sisi tunaongea barazani na Mpanzu. Sababu tuko naye, mchezaji wetu, ndio tuna uhuru wa kuongea naye. Kiongozi, rais wa heshima, tajiri akasema namaliza mkataba wake. Kapiga miaka miwili. Sisi tunasema kongole, tunafurahi, kafanya jambo kubwa, aendelee kuijenga klabu yetu.
Kwa hiyo nimefurahi sana mashabiki wa Simba.
Tumefurahi sana kubakia Kibisawala Elie Mpanzu. Wenye nani? Kuna jina moja unaweza ongeze mbele hapo. Kuna jina alikao liongeze mbele hapo kile unapomtaja Elie Mpanzu, Kibisawala.
Nani? Jina gani? Jina lingine?
Hiyo ni mashine. Wewe mashine imebaki.
Kwa hiyo mna mashine?
Mashine imebaki.
Ndio Elie Mpanzu mashine.
Mashine imebaki, anakuwa pamoja na Libasegei. Kwa hiyo mashine ziko hizi mbili. Tulikuwa tuna uhakika na mashine moja Libasegei. Mpanzu tulikuwa tuna wasiwasi naye. Anatoka, anabaki. Hata wiki iliyopita tulisikia hapa anaaga. Wakati anampiga picha anafanya hivi wapenzi, kuna watu wakasema anaaga upande wa pili. Anaaga huyo, anaaga huyo. Rais kamaliza. Rais wa heshima. Sasa leo hawasemi anaaga tena. Watatulia kimya.
Sasa kwa nini watani zenu wanapenda sana kuonekana kwamba wanasema wanamchukua mchezaji alafu mwisho wa siku hamchukui? Ama ndo yale ambayo ilitokea kwa Chama na Zimbwe na Mkude labda?
Siku zote wachezaji bora wanatoka Simba. Hamna mtu asijua hilo. Siku zote wachezaji bora wanatoka Simba. Na ndio maana ukiangalia Yanga, wachezaji wengi wako Yanga wanatoka Simba. Wote asilimia kubwa wanatoka Simba. Kwa hiyo Simba ndio chuo cha wachezaji bora. Na ndio maana watu wengi wanamulika Simba. Hata sasa hizi timu kubwa zinamulika Simba ili ipate wachezaji wakubwa. Kwa hiyo hata Mpanzu tungelegea sisi Simba wangemchukua Yanga. Sababu tayari Yanga alikuwa anamtaka Mpanzu. Hata Chama alimnyemelea misimu mitatu mfululizo, msimu wa 4. So mmoja wamepita naye. Walipita naye. Lakini hakuwapa tija kama ambazo Simba amewapa. Akarudi nyumbani leo Chama nyumbani anawapa furaha wapenzi wa Simba. Leo Chama nyumbani analeta pointi 3 nyumbani. Kwa hiyo tunafurahi na Chama, tunafurahi ambayo Chama anayafanya.
Bwana, tubaki hapo hapo ndani ya klabu ya Simba. Simba imeshika nafasi ya 10 katika zile lenki ambazo zimeweza kutolewa na shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF. Watani zenu hawapo katika 10 bora. Mko nyinyi Simba ndio umeshika nafasi ya 10. Namba 1 Al Ahly, namba 2 Mamelodi Sundowns, namba 3 Esperance de Tunis, namba 10 ndio umeshika nyinyi Simba. Jambo hili unalionaje na una maoni gani?
Kwanza sisi Simba inabidi tushukuru. Tushukuru kwa sababu msimu huu umetolewa kwenye kipindi cha nani. Tunashukuru sie kubaki kwenye nafasi ya 10 bora. Tunashukuru kubaki Afrika kwa sababu timu yetu msimu huu imetolewa kwenye makundi. Na imetolewa kwenye makundi na wao CAF wanaona tumeondoka kwenye makundi tukiwa na point. Hatukutoka hivi hivi. Sababu tulishinda baadhi ya vigogo, baadhi ya timu tulikuwa tumeshinda.
Na wao wanaangalia unapotaja 10 bora kuna vitu ambavyo Simba amevifanya. Msimu uliopita tukupo 5 bora, top 5. Tungekuwa tumetolewa robo, leo tusingekuwa 10 bora, tungekuwa 5 bora au 6 bora. Kwa sababu tumetolewa kwenye makundi, ndio maana tumekuwa nini? 10 bora. Wenzetu hawapo kabisa. Kwa sababu wale misimu miwili mizima wanatoka kwenye makundi tu. Sisi msimu uliopita tumetolewa robo. Kwa hiyo kuna utofauti wa mkubwa na mdogo. Kwa hiyo Simba ni kubwa na ndio maana bado imebaki kule rank 10 bora. Yanga ni ndogo ndio maana imetolewa kwenye 10 bora kama wenzie wengine. Kwa hiyo sisi tunashukuru wapenzi wa Simba kwa bado tuna heshima kwenye soka la Afrika.
Angalau kidogo mnajipa matumaini hivi.
Tuna heshima kwenye soko la Afrika. Kila mtu anajua sasa hivi Simba ipo kwenye soko la Afrika. Wanapoangalia top 10 wanamkuta Simba yupo. Yaani bado anang'ang'ania pale pale juu, hataki kushuka moja kwa moja.
Kwa nyinyi mnapata matumaini.
Matumaini tunayo na ndio maana sasa hivi tuna focus. Hata usajili unaona ukiongoza nani rais wa heshima anamuongeza Mpanzu na wengine wanasaini kila kuna nani yule Msausi Sentafu amesaini miaka miwili, nani unakuta Kagoma kaongeza mkataba. Ina maana tayari tunaongeza watu ambao watakaotusaidia michuano inayokuja ya msimu unaokuja klabu bingwa. Sababu mwaka huu tutakachukua ubingwa wa ligi ili tuingie klabu bingwa. Tunapoingia klabu bingwa tunatafuta nafasi yetu ya 4 kuja juu. Hapo tumeshuka leo kuja 10. Kwa hiyo bado tunaitafuta nafasi yetu ya kurudi juu tena. Na ni vipi juu? Lazima tuweke usajili wa maana. Tuweke watu makini. Benchi la ufundi liwe bora. Tunaenda kucheza na vigogo ili turudi kwa nafasi yetu ya 5 juu au nafasi ya pili au ya kwanza mwakani, lakini Mungu akitujalia.
Lakini hapo hapo kwenye bara la Afrika hapo bwana, Al Ahly ameondolewa, Pyramids ameondolewa, Al Hilal ameondolewa, Wydad Athletic kwenye kombe la shirikisho naye ameondolewa, vigogo wengi wameondolewa. Hii ina maana gani?
Ina maana kwamba soka limebadilika. Soka la Afrika limebadilika. Kila timu imesajili vizuri, kila timu imeweka uwekezaji mzuri. Ndio maana leo unakuta Ahly anapigwa nje ndani. Ahly ya misimu 6 nyuma au 5 nyuma kumpiga nje ndani. Hakuna timu ya Afrika ingempiga nje ndani. Lakini misimu hii ya karibuni watu wamefanya uwekezaji mkubwa kwenye vilabu. Watu wamesajili wachezaji wakubwa wenye majina makubwa. Na ndio maana leo unakuta bingwa anapigwa nje ndani. Leo unakuta mtu anapigwa kwake.
Bingwa kapigwa kwake.
Bingwa anapigwa kwake, unajua Pyramid anapigwa kwake, Ahly anapigwa kwake tatu.
Pyramids.
Uje kuona Ahly anapigwa kwake tatu unajua. Misimu 7 nyuma uje kuona Ahly anapigwa kwake tatu. Lakini msimu huu kapigwa kwake tatu, kapigwa moja ugenini. Kwa hiyo vigogo wengi wameshuka. Unapotaja vigogo hadi Simba kigogo. Kwa hiyo vigogo wengi tumeshuka chini sababu kuna watu wamesajili.
Hadi si mpaka Yanga naye ameshuka.
Yanga bado haipo top 10, yani vigogo walikuwa top 10. Unajua unapotoka top 10 kuja juu ndio vigogo. Kushuka chini hakuna vigogo hapa, kwa underground wote wale wako sawa. Lakini ukianza 10 kuja juu, hawa wanaitwaje? Top 10 ndio vigogo wa Afrika unavyotaja. Kwa hiyo walioshuka kina Pyramid walioshuka, kina Ahly ambao wametolewa kwenye hatua ya robo finali, wale wote wanaunganika na Simba kwa top 10 vigogo ambao msimu huu hawakufika nusu finali.
Bwana, turejee hapa ndani ya ligi kuu ya NBC Premier League. Tukizungumzia swala zima la Djigui Diarra ambalo linaonekana kuendelea kugonga vichwa. Diarra bwana ana shida gani? Ana shida labda yote ya kisaikolojia, namna ambavyo anataki marefari uwanjani, na lile tukio lingine ambalo alitoka pale kunyosha kidole, labda kwa namna moja au nyingine, unaona labda ana shida binafsi ama kuna kitu gani ambacho labda kinamsumbua?
Yule sifa zimemlevya. Unajua ukishakuwa na sifa nyingi zinapitiliza. Hata pombe yaani saa mwisho yake unatoa mtoto unaitia maji. Kwa hiyo sifa ilikuwa nyingi na hataki kufungwa. Kwa hiyo anapo huyu mwangalia mara nyingi anapofungwa ndio ana react. Anabadilika anapofungwa. Asipofungwa kipa bora, hana shida yoyote. Anacheza mpira mkubwa kabisa. Asipofungwa utampenda, lakini akifungwa tu Diarra anabadilika hadi wachezaji wenzake anakuwa mkali. Anatukana mabeki wake pale, unajua anafoka kabisa. Yaani hapendi kufungwa. Duniani haiko hivyo. Kipa kuna kufungwa, kuokoa, kudaka, kupanchi, kusevu kona, kusevu faulo. Hiyo ndio kazi ya kipa. Kufungwa ni moja ya kipa. Hakuna kipa asiyefungwa duniani. Kafungwa Schmeichel, itakuwa Diarra bwana. Eh? Anafungwa Schmeichel, kipa bora dunia wa Afrika, na anafungwa. Eh? Kwa hiyo niseme tu Diarra apende kufungwa. Na mimi namuomba akubali kufungwa. Unapofungwa ndo mchezo. Unajipanga upya. Lile umefungwa la kona, kesho kutwa usifungwe la kona. Umefungwa la faulo, kesho ujipange usifungwe la faulo. Alafu usio na unaporeact mbele ya uwanja, yule mchezaji mkubwa, professional wa kimataifa, alafu sio mchezaji wa ndani. Yule ni wa kimataifa. Hapa kaja kufanya kazi tu.
Kilichomleta Tanzania, wanachompenda wa Tanzania, amekuja kufanya kazi, sio Mtanzania, kaja kufanya kazi Tanzania. Kwa hiyo wanaompenda kwa kazi anayoifanya Tanzania. Sasa asiharibu kazi yake, alete furaha kwa wanayanga, alete furaha kwa Watanzania kwa kazi yake anayoifanya ya kudaka. Lakini unapokuja kugombana na marefali, unachukua na marefali, unachukua na waandishi wa habari, ile picha sio nzuri. Kama mchezaji mkubwa unaharibu CV yako, watu watakudharau, marefali watakudharau. Kwa hiyo lazima kwanza uwe unapokuwa mchezaji mkubwa, jifanye mkubwa kweli, ili uwe na heshima ndani ya uwanja. Mheshimu refari, mheshimu linesman, mheshimu captain wako wa timu yako.
Nimemwona hata semaji Ahmed Ally naye amelikolezea jambo hilo bwana.
Hey, sio zuri.
Ameonekana kuwa mkali kweli kweli, anasema anamkemea Djigui Diarra.
Sio zuri, sio zuri. Lazima klabu ya Yanga isimuache. Yanga kama Yanga. Yule Yanga ni timu kubwa Afrika, sio timu ndogo. Angalau haijaingia top 10 Afrika, lakini bado ni timu kubwa Afrika. Inajulikana Afrika. Ishawafunga vigogo Afrika. Kwa hiyo ni timu kubwa ya Afrika. Sasa ifike sehemu imwambie kwamba Yanga ni kubwa kuliko Diarra. Kwa hiyo Yanga atakuwa mpe adhabu kama Yanga binafsi tu, ili waone TFF watapompa Yanga adhabu, hata TFF watapunguza adhabu yao. Lakini Yanga wasipompa adhabu, adhabu akitoa TFF atatoa rungu kubwa kuliko ambayo Yanga angetoa. Lakini bora Yanga waanze wao. Watu na sisi kama Yanga hatujaridhishwa na kitu kilichofanywa na mchezaji wetu Bwana Diarra. Kwa hiyo kama Yanga tunamsimamisha mechi tatu. Kwa hiyo TFF nao watapunguza rungu lao baada ya kuona wao Yanga wamemhukumu tayari. Kwa hiyo Yanga wanapochelewa kumhukumu wao, TFF watapiga rungu kubwa, mwisho wa siku watasema unaona, hawataki sisi tuchukue ubingwa mwaka huu. Yaani malalamiko wataanza hapo. Wamefunga mchezaji wetu miezi 6 au miezi 3 au mechi 6 au mechi 4 ili sisi tuchukue ubingwa. Unaona? Wakati Yanga na makipa zaidi ya wawili ambao wanaweza kudaka wengine pale. Lakini kwa sababu mmemfungia watasema tu, hamna Yanga asiyosema ukimfungia Diarra. Sababu ndio tegemeo lao Yanga. Ukimtoa Diarra Yanga umeimaliza Yanga. Hivi Yanga ilivyokuwa leo tia maji na Diarra yupo. Hiyo ukimtoa Diarra ni mafuriko.
Bwana, nikushukuru sana na kutakia kila la heri.
Asante.